Yes, moja kati ya issue ambazo zimekuwa zikisubiriwa kwa ukubwa wa hali ya juu na mapokezi yake yawe makubwa ni pamoja na issue kubwa ya bwana Stephane Aziz Ki, nikizungumzia Aziz Ki Day ambapo itafanyika kwa siku ya kesho tarehe 30 ya mwezi wa 9 mwaka 2023, na leo hii ikiwa ni tarehe 23 ya, I mean tarehe 29 ya mwezi wa 9 mwaka 2023 katika ardhi hii ya Ijumaa, nikizungumzia Ijumaa ambapo leo makocha wa pande zote mbili, nikimzungumzia kocha Miguel Gamondi kutokea katika kikosi ama jeshi la Dar es Salaam Yanga Africans ambapo makao makuu yake yapo Jangwani jijini Dar es Salaam Tanzania, huku timu yao ikiwa imezaliwa mwaka 1935. Lakini pia watamkaribisha Al Merrikh ya nchini Sudani, ambapo kimsingi ndani ya mchezo huo Al Merrikh watakuwa ugenini, ambapo chini ya kocha wao ama jeshi lao bosi wao mkuu nikizungumzia Osama Nabie ndio kocha ama amini ama mkuu wa majeshi wa jeshi la Al Merrikh kutoka pale Sudani. Mechi itapigwa saa 1 usiku, mechi ambayo itakutanisha baba wawili kutokea huko Sudani, mwingine kutokea hapa Tanzania. Of course leo hii niko na full update ambayo imetrendi sana katika mitandao ya kijamii mara baada ya mchambuzi kutokea Wasafi FM, enzi hizo anafanya EFM, sasa hivi yupo Wasafi FM. Hapa namzungumzia bwana Oscar Oscar ambaye ametrendi sana katika mitandao ya kijamii mara baada ya kuvaa nguo ama mfanano wa Stephane Aziz Ki. Tunafahamu kabisa siku pendwa ambayo inasubiriwa ni siku tarehe 30 ya mwezi wa 9 mwaka 2022, ni mwaka 2023, ni vituko kweli kweli vya hapa na pale, na neno amekuwa mengi sana mara baada ya style ya Stephane Aziz Ki imekuwa ni full update ambayo imetrendi sana katika mitandao ya kijamii, na huo mvao wa Aziz Ki umekuwa ukihappen this time around katika mitandao ya kijamii. Oscar Oscar amevaa nguo kama Stephane Aziz Ki na ile bukta alivyokunja bwana, ni full update ambayo imetrendi sana katika mitandao ya kijamii. Yapi ambayo yaliyojiri, la pengine ni kipi ambacho amezungumza mara baada ya kuvaa bukta hiyo, na yapi mashabiki ambao wamezungumza kupitia katika ukurasa wake wa Instagram, na mengi nitakujuza hapa popote ulipo duniani, hiyo kwenye simu ya ganjani, kompyuta au laptop. Mambo vipi mdau wa soka? Matumaini yangu upo salama kabisa, nami pia niko poa, mambo yanaenda barabara kama kawaida. Niko hapa nimeketi na wewe kuzungumza michezo ama kukaribu na michezo kwenye simu ya ganjani, kompyuta au laptop. Muhimu zaidi ni kusubscribe kwa wingi, kushare, kulike na kucomment. Hapo utazidi sana kuwa mjanja kila siku popote ulipo duniani, iwe kwenye simu ya kiganjani, kompyuta au laptop. Nikwambie kwamba uniambie unanitazama kunisikiliza kutoka maeneo ya Tanzania. Kama niambie mkoa gani, niambie tu. Kama upo nje Tanzania pia usihofu bana, niambie unanitazama au kunisikiliza kutoka nchi gani. Na mimi pia nitaketi chini katika kiti changu na kupitia maoni yenu na kushare mambo mawili matatu kwenye upande wa comment. Sasa tuende kazi na nisikize kwa makini. Mimi naitwa Presenter Rich Mwanzo Mwenga, dakika 8 tu zinakutosha kukupa habari za ukweli na uhakika takriban 100%. Sasa ukizungumzia uchizi wa mashabiki wa klabu ya mabingwa wa kihistoria ni pale ambapo anaisubiria siku ya Dar es Salaam Young Africans, siku pendo kabisa. Nikizungumzia Aziz Ki Day, ni siku ambayo imezaliwa tarehe 30 ya mwezi wa 9 mwaka 2023 katika ardhi hii ya Tanzania. Mengi yatajurishwa, na by the way timu nzima ya Rich Media tutatia timu pale katika ardhi, nikizungumzia pale ardhi ya matajiri wa Azam Chamanzi Complex jijini Dar es Salaam Tanzania, ambapo ndipo uwanja special kabisa jeshi la Yanga ambapo anamkaribisha jeshi la Al Merrikh katika uwanja huo. Mechi saa 1 kamili ni ligi ya mabingwa katika hatua ya pili, ligi ambayo itadai ni nani ambaye itavuka katika upande wa makundi kuhakikisha kwamba yale matumaini ambayo wamejiwekea ni kuvuka mpaka bora. Tunafahamu kabisa Dar es Salaam Young Africans ni muda mrefu kweli kweli hawajatamba katika makundi toka 1998. Hizo ni miongoni mwa historia ambazo zimehappen this time around. Ni miaka 25 tu Mpaka sasa hivi ndivyo ambapo kama wakiingia basi Miguel Gamondi ndio atawafanyia jambo jema kweli. Miaka 25 kwao imepita kuto kuingia ndani ya makundi na imekuwa ni habari ambayo ni nzito kweli kweli. Hizi ni ndoto za kocha Miguel Gamondi kupeleka makundi timu ya mabingwa wa kihistoria, ndio atakuwa kocha wa kwanza toka ama tangu miaka 25 iliyopita. Ni muda mrefu kweli kweli, miaka ya mtu yapo Dar es Salaam Young Africans kuto kuingia makundi. Na by the way, niko na full update ambayo imetrendi sana katika mitandao ya kijamii. Oscar miongoni mwa wachambuzi ambao wenye status kubwa kweli kweli ambao wame happen this time around, na by the way amepitia ukurasa wake wa Instagram akaposti akaandika, haina uhusiano na ule mwendawazimu wa Jangwani please, photo by mwendawazimu, akamtagi Edo Kumwembe. Ni miongoni mwa wachambuzi ambao wenye status kubwa kweli kweli. Lakini pia Edo Kumwembe akasema bado tu kupakwa wese. By the way, hiyo ni swala ambalo nimeupdate this time around. Unajua tunafahamu kabisa ile style ya Stephane Aziz Ki imekuwa ikitrendi sana katika mitandao ya kijamii na the way jinsi ambavyo anavaa imekuwa iki happen this time around. Tukianza na Rajabu Juma akasema mwananchi, akamtaga Oscar Oscar, lakini pia nikiangalia hapa nitoa Dig Alunga akasema niliwahi kuuliza siku ya Aziz Ki itakuja hatimaye. Mwingine anaitwa Official Smile Ikipala akasema nasubiri siku ya Mwamnyeto Day, elewa neno Mwamnyeto. Aka chini Oscar Oscar akajibu akasema ewa. Huyo bwana, hizo ni comment za wadau ambazo zime happen this time around. Tukijaribu kuangalia hapa comment ambayo itavutia kiukubwa kuliko kupitia katika ukurasa wa Instagram wa mchambuzi maarufu kwelikweli Oscar Oscar ambaye ametrendi sana katika mitandao ya kijamii. By the way, tukijaribu kuangalia hapa Wetu Ken akasema vipi, mbona unajishtukia? Hakuna ambaye apendi raha ya nini kujibanabana, kuna raha ka disco dic sound. Engineer akasema we tayari ushakile. By the way, sasa imekuwa ni full update kweli kweli na mvao wa Stephane Aziz Ki ambao umekuwa umetrendi sana katika mitandao ya kijamii. The way, angalia picha ambayo amevaa huyu, nikizungumzia Oscar Oscar kutokea pale Wasafi. Pengine tuangalie by the way imempendeza au hajampendeza. Pengine huenda tukamwona katika siku ya Dar es Salaam Young Africans, nikizungumzia ligi ya mabingwa katika hatua ya pili, nikizungumzia hatua ya mchuano na ataenda katika upande wa makundi. Unajua bwana Oscar Oscar alivyovaa anachekesha kweli kweli. Mtazamo wako ni upi? Atacheka katika upande wa comment, nami nitaweza kupitia maoni yako moja baada mwingine na kushare mambo mawili matatu kwenye upande wa comment. Naitwa Presenter Rich, subscribe kwa wingi, share, like na kwa comment.